Niseme hivi, na hii ndio maneno yangu, na hii ni spokesman ya chama ya DCP. Mimi secretary general wa chama, mimi nataka niwaeleze kura ambayo inapigwa tarehe 16 mwezi wa 7 ni kura ya watu ya Ol Kalou. Kama wewe si wa Ol Kalou, unataka kuja kupiga kura, unatoa kura wapi hapa? Ile kura inapigwa hapa, tunataka tuachie wale wapiga kura wa hapa about 74,000 wakuja wachague yule mbunge wanataka. Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili, wewe unaleta vijana hapa, Moses Kuria, unapanga ulete vijana hapa, unawaleta wafanye kazi gani? Hawa hapana polling clerk, hawa hapana watu ya kusaidia IEBC, hawa hapana watu hapana agents, watu ya nje unaleta hapa wafanye nini? Sisi tunataka mwachie watu ya Ol Kalou nafasi wajichagulie yule mbunge ambaye wanataka. Mheshimiwa Wanjiku aliwaambia, wewe ukitolewa huko nje unataka kuleta hapa Ol Kalou, wacha kama umepanga maneno yako vizuri, kwa sababu hapa unakuja kutafuta nini? Wewe umetoka kwenu Nakuru, unatolewa huko na Gikaria, unaletwa hapa, unatolewa huko nje, unaletwa hapa, ulete fujo. Kwa nini unafikiria watu ya Ol Kalou watakuangalia ukileta fujo hapa? Watu ya Ol Kalou watapiga kura yao na watachunga kura yao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mmetuzoea siku nyingi, mmetuweka kidole kwa macho, tumenyamaza. Sasa mmefika sehemu ambayo hatuwezi kubali. Wachieni sisi nafasi, watu ya Ol Kalou wapigie yule mbunge ambaye wanataka kutoka kwa roho zao. Jambo ya pili, wewe ambao unazunguka ukinunua vitambulisho, kwa nini unanunua vitambulisho? Kama unaamini yule kiongozi ambao mnasukuma ni kiongozi anawezekana, unanyang'anya watu nafasi ya kupigia kura kwa nini? Wewe kuja uza sera yako, sisi tunauza sera yetu, tukutane kwa debe. Jambo ya tatu, sisi kama chama, na hii ndio mwelekeo ambao tunapatia watu ambao ni wa chama yetu wa DCP, na ndio wengi sana, tunataka uchaguzi amani. Hatutaki mtu apige mwingine, hatutaki mtu aangalie mwingine, hatutaki mtu aharibu mkutano mwingine, hatutaki mtu alete vijana hapa. Tunataka watu ya Ol Kalou wapangane na maneno yao. Watu ya Mugumo hapa wakienda kupiga kura, wanapiga kura. Vijana ya Mugumo wanabaki hapo, wanaangalia kura kama imehesabiwa sawa sawa, wanaenda nyumbani. Hiyo ndio uchaguzi ambao tunataka ya Ol Kalou. Na wewe William Ruto, kwa sababu wewe ni muoga, wewe ni muoga. Wewe William Ruto, si mimi nilikuwa na wewe hapa Ol Kalou? Wewe nilikwambia mimi ninakuheshimu, lakini si nilikwambia wewe William Ruto ukiwa hapo usiku kwa... Sasa wewe William Ruto, kama lazima hii kura nasikia ya Ol Kalou imekushinda. Umeweka pesa, wananchi wamekataa. Umeleta mbosho, wananchi wamekataa. Umeleta mchele, wananchi wamekataa. Umeleta mattress, wananchi wamekataa. Umeleta kila kitu, wananchi wamekataa. Sasa umesema viongozi ambao wanaongoza kampeni ya DCP hapa, ile njia ya kusimamisha kampeni yetu ni kushika wengine wetu. Kama lazima ushike watu, wewe William Ruto muoga, kama lazima ushike watu, na mimi nakwambia nikikuangalia kwa macho, wewe William Ruto, wewe kama lazima ushike watu, wachana na kina mama, ng'ang'ana na wanaume, wachana na kina mama wewe. Kama lazima ushike watu, wachana na mama Wanjiku Muhia, wacha kujificha nyuma ya Wanjiku Muhia, tafutana na mimi na Rigathi Gachagua. Wewe mtu muoga sana, mambo ya kupigana na wamama achana naye, wachana na wamama, tafuta wanaume kama wewe ili tuangaliane macho kwa macho, na ndio nikwambie na kuheshimu, lakini kama lazima ushike mtu, kama lazima ushike mtu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.